Maisha sio magumu, ila kuna namna inabidi upite moto wake. Ili ukishatoka hapo, nakwambia maisha sio magumu, lakini ni baada ya kuvuka vitu fulani fulani. Lazima ukubali kukaangwa. Ukishakubali kukaangwa, mimi nakwambieni maisha sio magumu kama tunavyodhani. Ndio maana taifa la Israeli waliambiwa mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Na sisi kuna kitu cha kujifunza pale, kwa sababu na sisi tunatakiwa tutii neno la nani? La Kristo. Tukitii, niwaambieni, all the skills that are needed in business in Christ are free. Yaani mimi nafundisha hicho chuo, nawaambieni. Cha kwanza tunapofundisha entrepreneurship tunaanza purpose, cha pili decision making, cha tatu characteristics of entrepreneur throughout the course. Zile ukiziangalia hivi zote ziko kwenye Biblia. Huku wanalipia. Kwenye Biblia ni bure. Si tumepigwa? Atakayevumilia mpaka mwisho. Unavumiliaje? You have Christ, you study the word of God, you understand, then you believe, you work on it, that becomes yours. Unashangaa Mkristo ameokoka, anaanzisha biashara, inakufa, anaviacha. Mambo hapana, achana nayo tu. Mwaka jana nianzisha ikafa, mwaka huu tatizo sio biashara. Hakuna biashara ndogo. Ila kuna akili ndogo inayofanya biashara. Narudia, hakuna biashara ndogo, ila kuna akili ndogo inayofanya biashara. Na biashara hainaga matatizo, mwenye matatizo na anayeifanya. Bakhresa hauzi mandazi. Hauzi? Eh? Anauza mandazi hauzi? Wewe ukiuza mandazi utakuwa Bakhresa. Wewe na Bakhresa mmetofautiana nini? Skills. Mwanzo ndo kina Bakhresa wamechukua concept ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 28. Mwende duniani msubdue, multiply. Kumultiply sio kuzaana watoto tu. What you produce today, make sure it is available all over. Nani angejua wakati Yesu anasema injili itahubiriwa mataifa yote kwamba internet ndio ingerahisisha mambo? Who could know? Internet inarahisisha kuhubiri injili. Unajisikia kufanya huduma, siende kwa mchungaji akuwekee mikono uanze kuhubiri kwa internet. Unajifunga tu, mimi mpaka niwe sijui na nini. Anza. Niwaambieni wale wakoma wasingepiga hatua, wangededi pale. Walipoanza kwenda tu ndio Mungu akasikilizisha kishindo. Hatujifunzi kitu. Anza. Utajifunza ukiwa unaenda. Ila unasubiri vitu viwe poa. Kuna watu wanasemaga mimi nimeajiriwa nitafute mtaji, hutaupata. Oh, na madeni ya miezi mitatu utaupata wapi mtaji? Wewe hata kujitolea kanisani unadai hela. Tukipiga kagi tatu. Na si ni Walawi. Acheni ujinga. Kuna vitu vingine yani sijui ni mapepo. Wewe Mlawi wapi wewe? Mlawi wapi saizi? Mlawi ndio vitu gani? Kafanye kazi bwana. Wote humu tunamtumikia Mungu hapa. Nani akulipe sasa? Tunafanya biashara humu ndani. Mimi nishangaa watu wanasema oh, mjadala na sisi watumishi. Wewe kama unadhani rahisi, si uanzishe kanisa. Kuna mtu amewakataza kuanzisha kanisa? Anzisha. Kama unadhani rahisi, anzisha. Anzisha tu. Na mimi Mlawi, kafanye kazi. Jenga skills. Kwa nini usigeuze hilo gitaa? Mimi naingia kwa mitandao kila siku. Kuna watu wametengeneza namna wanatengeneza program za kufundisha watu gitaa online. They are making a lot of money from that guitar. Be humble. Mimi nimefika hapa wapendwa kwa kujitolea kufundisha kwaya bure vijijini huko Mwanza. Mimi nimeambiwa natakiwa nilipwe 60,000. Nilikuwa nafundisha kwaya ya Anglikana. Nikamwambia mimi sitaki kulipwa, niko form 2. Nilikuwa na uwezo wa kujisomesha private. Nikagoma. Nikamwambia mimi Mungu atanipa kwenye nini? Kwenye masomo. Mimi namtumikia Mungu, hii sijalipia kokote, nimepewa tu. That humility ilisababisha mimi nifike mbali. Nimesomeshwa mimi na watu. Sikuchaji. Humbleness inalipa. Kuna tabia zingine huhitaji, kuna mwingine, yani niwaambieni ukweli, Uaminifu tu ni mtaji. Only uaminifu. Faithfulness ni mtaji. Wewe ni mjanja mjanja mjini hapa, alafu unataka wewe mwenyewe kujimudu uwezi, unaomba mtaji. Yaani kuna watu wengine, Mungu atusaidie. Unajua sisi tumeokoka, hatutaki kuwa kama wale. Unajua watu kule nje wamechanganyikiwa. Yaani mtu hajui, yaani ukiongea naye hujui ana akili huyu au hazipo. Yaani anajichanganya changanya vitu vile. Sasa wewe umeokoka, tunatarajia uwe na akili nzuri. Wewe ndio unaongea tena kama mtu ambaye na yeye huna Yesu. Mwizi mwizi, muongo muongo, kila kitu nadai hela tu, huwezi kujitolea. Wapendwa, nahubiri sasa maana naona Mimi nimesomeshwa kwa kupiga gitaa Anglikana. Najitolea kupiga. Sikuwa nimesoma minisha la sita. Ila kupiga gitaa najitoa, naamka, nafundisha, hata nikiumwa na gitaa. Mchungaji akasema mbona mtoto ana juhudi? Wakanipeleka shule kufanya mtihani. La saba nilisoma miezi mitatu tu, nikapelekwa kupiga mtihani. Sina nguo. Nikafaulu. Kila nilikoenda nilikuwa najitolea. Nafundisha. Kile nilicho nacho Mungu amenipa nilitoa bure. Na Mungu alinibariki. Sio kila kitu tu hela. Kuna kijana mmoja nilimwambia njoo ujitolee kuanzia mwezi fulani nikuone uwezo wa kufanya kazi alafu nitakupa mkataba. Kafanya kazi tu kachanganya vitu, nikamwambia bwana hii hatutaelewana. Hivi unavyofanya hatutaelewana. Akakimbia ofisi, akaniblock, akasema nimemtishia. Lakini wale wa hivi. Nikasema dunia hii. Na mimi nilikuwa nampa mkataba kama kesho. Akakimbia. Na nilimwambia utajitolea hapa hapa nitakulipa kidogo tu kwa sababu tunasubiri investment. Imekuja, amekimbia. Yuko mtaani anambwera mbwera. Vijana sio waaminifu. Ukimwambia bwana jitolee hapa. Mbona kuna kijana mwingine alikuja akatengeneza mfumo akasoma hizi vizuri, nikamwambia sasa baada ya hapo kuna hela tunasubiri, nitakuwezesha nauli tu na kula. Tuendelee kufanya afu vitu vikishakaza ndio nitakupa contract. Siwezi kukupa mkataba sijapata, sija secure investment. Sawa. Hii nimefanya amemaliza. Zile times fika terms zika change. Kwa hiyo ile swala likasogea mbele. Nikamwambia vipi mbona hauji? Mimi naona tafuta tu mtu mwingine. Mimi nimefanya hapo hujanilipa. Sikubaliana nitakupa nauli na chakula sasa sijakulipa wapi? Mimi sitaki. Ndio vijana wa siku hizi. Unataka kulipwe, unajua nini? Hivi nikikufanyia interview kweli, yani nipige interview. Mtu aliyetoka chuo naweza nikamwajiri? Unaweza kumwajiri mtu aliyetoka chuo? Hawaajiri, nani kuajiri? Huajiriki. Sasa mtu anakuambia jitolee ili apime uwezo wako, aone kama uko flexible to learn. Baadaye ndio upewe mkataba. Unaona unacheleweshwa. Alafu baada ya kujifunza unakuwa mvivu. Juzi nimepewa contract kwenye kampuni nifanye overall kuanzia time management, infrastructure systems, IT. Yani watu ni wavivu. Niingia ngazi jamani. Mimi nafanya kazi zao silali kwa sababu mifumo haiko sawa. Silali ila wao wamelala. Na ni kampuni yao. Nikamwambia nini jamani? Watu wamelala tu. Sio, nikamwambia bwana nisaidie. Nikamwambia hamna shida. Nimtolee nini bwana? Leta. Na ukiwa una akili wewe unaulizwa shilingi ngapi? Ila akili za kukodishwa wanakupangia. Na ukiwa unaajiriwa usiingie mtego ukiulizwa swali, how much do you pay? Don't answer that question. They know your value already. Oh. Wanajua thamani yako wewe, uzidi 500,000. Wewe jichanganye milioni 3. Wao washapanga ni milioni 1. Wanasema huyu atatusumbua huyu. Na hata ukibadilisha mawazo kwa employer mzuri, hata ukibadilisha mawazo wakwambia bwana sisi tuna milioni 1, akasema basi nipeni hiyo hiyo. Mimi siwezi kukupa. Unajua kwa nini? Si mnajua expectation ya huyo mtu. Kwa hiyo akipata tu akiongezewa 200,000 ondoka. Na hakuna kazi ngumu kama kumtengeneza mfanyakazi. Ashakaa vizuri hapa nakimbia.
Hatuajiri watu upige hela, tunakuajiri either ugrow na wewe wakati huo, lakini uwe ni sehemu ya vision ya nini? Ya kampuni. That means usitafute ajira ili upige hela. Tafuta sehemu ambao utapata kweli kujikimu, lakini na wewe utaongezeka. Maana yake unatafuta ajira sehemu ambao kuna passion yako, ujifunze. Mungu awabariki.